Mtazamaji wa Cleo24 TV inayopatikana Tarime, Mara, Tanzania. Leo studio tumebahatika kupata mgeni, ataenda kujitambulisha yeye ni nani na kwa nini ameamua kutembelea studio za Cleo24 TV. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, nimefurahi sana kufika katika studio za Cleo24 TV. Ni moja ya studio ambazo zinatuhabarisha mambo mbalimbali.
Na kwanza tujue jina lako, wewe ni nani, na ili wanaotazama Cleo24 TV waweze kujua.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Jacob Sira Matiko, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la MUJATA Tanzania Bara. Kirefu cha shirika la MUJATA ni shirika la mfumo na muundo wa muungano wa jamii Tanzania.
Lengo la MUJATA labda ni nini, wanaotazama Cleo24 TV waweze kujua? Tunajua ni shirika mama, tumekuwa tukiona mashirika yapo mengine ambayo labda yanatetea masuala ya haki za binadamu, yanayozungumza masuala ya ukatili wa kijinsia. MUJATA kama MUJATA yenyewe inajishughulisha na masuala gani?
Nashukuru sana. MUJATA ni muda sasa tangu ilipoanzishwa mwaka 2009 pale mkoani Mbeya na kutanua matawi yake katika kanda ya Ziwa, kaskazini, pamoja na kanda ya kati kwa maana ya Dodoma. Taasisi hii ama shirika letu kazi yake kubwa, ndugu mtangazaji, ni kuiunganisha jamii kuwa na utayari kama jamii yenyewe kuzuia, kukemea pamoja na kutanzua maovu yaliyopo ndani ya jamii. Kama unavyofahamu, wapo wadau mbalimbali ambao huwa wanahusika sana na kutoa elimu ndani ya jamii kuhusiana na jamii kuwa na uelewa kuhusu namna ambavyo wanavyoweza wakazuia maovu yaliyoko ndani ya jamii inayowazunguka.
Tunaona mko kwa wilaya Tarime, na Tarime tumekuwa tukiona kama ni swala la vitendo vya uvunjifu wa amani vipo. Kama Tarime wewe unaizungumziaje wewe kama MUJATA?
Tarime kama Tarime, kama MUJATA sasa hivi tuna program ambayo tutaenda kuianzisha hivi karibuni inayosema kataa maovu ndani ya jamii uwe salama. Ni moja ya project ambayo tunahitaji kuianzisha, kutembelea kila kata, kutoa elimu ndani ya jamii ili jamii kuwa na utayari katika hatua ya kukemea na kuzuia maovu yaliyopo katika jamii inayozunguka.
Tarime ni kubwa yenyewe, labda kama MUJATA mmepanga kupanua kwa maana ya kufika wilaya kwa maana ya mjini na vijijini, au mtafikia tu maeneo ya mjini tu?
Naam. Kwanza tumepanga kuanza na Tarime mji na baada ya hapo tutatembea Tarime vijijini. Na lengo kubwa kama nilivyotangulia kukueleza ndugu mtangazaji ni kutoa elimu kwa jamii ili jamii yenyewe kuwa na utayari wa kukemea na kutanzua maovu yaliyopo katika maeneo yao.
Licha labda ya kuja na mkakati ambao mko nao kwa nyuma, mmekuwa mkifanya kazi, tunajua mnafanya kazi. Ni changamoto zipi kubwa ambayo labda mnakumbana nazo na kuomba jamii sasa walau waweze kuwapa ushirikiano kuhakikisha Tarime tunakuwa salama?
Nashukuru sana. Changamoto ya kwanza, jamii yenyewe licha ya kwamba hupewa elimu. Kwanza shirika letu ni la kizalendo na ni shirika ambalo malengo yetu tuliyoweka makubwa ni kujitoa na kujitolea. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo huwa inawakabili ama inatukabili sisi kama shirika kwenye jamii kule, hasa tunapoifikia, mara nyingi hudhani tunaenda kutoa posho, tutatoa fedha kwa ajili ya kufanya shughuli ambazo wakati mwingine tumewapa kama sehemu ya wao kuzitekeleza ndani ya jamii husika ili kuweza kuiweka jamii ile kuwa salama. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine utatoa elimu na matokeo yake wachache ambao ni waelewa huchukua hatua na kuanza kutoa elimu ile zaidi kuiendeleza ndani ya jamii. Lakini inapokuwa sasa jamii baadhi yao wengine hujikuta kwamba wanataka kwanza posho ndio wafanye nini. Lakini kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, maovu leo hii ukiyafumbia macho hapa kwako, matokeo yake yatakuletea madhara.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunajaribu sana kuelimisha jamii. Mfano, kuna mambo yanayohusu wizi wa ng'ombe. Wakati mwingine unakuta jamii yenyewe ndio inayofahamu fika kwamba mwizi ni fulani, lakini unapata yule mwizi anafumbiwa macho, na anapoendelea kufumbiwa macho, siku zinavyozidi kwenda ataiba nje, analeta, na matokeo yake nje kukuisha, basi utashangaa anaanza kuchukua vya ndani, anafanya nini? Anapeleka nje. Lakini yapo maovu mengine ambayo hutokana na vijana. Na unapata vijana ni wavuta bangi, watumiaji wa madawa ya kulevya, lakini wakati mwingine unakuta pia hali ya ukatili inakithiri ndani ya jamii husika, aidha ubakaji, pamoja na hata kujeruhi, na yale yote hutendeka ndani ya jamii husika. Kwa hiyo changamoto inayotokea ni pale jamii kutokuwa na utayari wa kuweza kutoa taarifa zinazohusu maovu yale katika maeneo husika yanayoshughulikia zile taarifa ili ziweze kufanyiwa kazi kwa wakati. Kwa hiyo tunapoenda kutoa elimu kama MJATA, huwa tunatoa elimu ya kuonyesha ni namna gani ambavyo leo hii unapoficha uovu, kesho huo uovu unavyoweza kukugharimu wewe na familia yako. Na ndiyo maana wakati mwingine huwa tunatumia kauli hizi ndani ya jamii punde tunapoenda kupeleka elimu, ni kwamba hakikisha jamii yako katika eneo husika, hakikisha familia yako haina muovu, haina muhalifu. Ni moja ya vitu ambavyo huwa tunavisemea sana. Maana ndugu mtangazaji, leo mtoto wako ukimzuia kuwa muovu, kuwa mhalifu, nina hakika ya kwamba familia yako itakuwa salama, jamii inayokuzunguka itakuwa salama, na yule mtoto naye akaeneza ule ujumbe kwa mwingine, madhara na athari za uovu ndani ya jamii inayotuzunguka.
Okay, tukiwa tunaelekea mwisho, mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, studioni leo tumekuwa na mgeni anaitwa Jacob Sila. Ni mkurugenzi wa umesema ni asasi shirika la MJATA, na ameweza kueleza MJATA ni nini na imefanya vipi kazi, na akatueleza changamoto ambazo wanakumbana nazo hususan kwa hapa Tarime.
Ni shirika.
Tukiwa tunaelekea mwisho sasa, wito wako kwa jamii, hususan sasa hivi tunaelekea siku 16 za kupinga ukatili, na nimeona umeweza kugusia masuala mazima ya ukatili.
Naam.
Wito wako kwa jamii kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa tunaelekea siku 16 za kupinga ukatili ambapo zitaenda kukamilika tarehe 2. Ni moja ya jukumu letu sisi kama shirika la MJATA. Tumekuwa mstari wa mbele kutoa elimu, kwanza kuanzia kwa wazee wa mila pamoja na viongozi wa dini na pia kuhakikisha na hata viongozi wa jamii wenyewe. Lengo kubwa ama wito wangu nipende kusema ya kwamba ukatili, jamii kupinga ukatili inawezekana. Tarime bila ukatili inawezekana. Tanzania bila ukatili inawezekana. Mkoa wa Mara bila ukatili inafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana. Lakini kwa njia zipi? Kwa njia za jamii yenyewe kupewa elimu na zenyewe jamii kuwa na utayari wa kupokea ile elimu ya kuhusu ukatili na kukubali kubadilika kutokana na maisha waliokuwa nayo ya awali na maisha ya sasa. Mfano, tuna ukatili wa aina nne. Tuna ukatili wa kisaikolojia, tuna ukatili wa kujeruhi, tunao ukatili wa kingono na tunao ukatili wa kiuchumi. Aina hizi nne zote za ukatili endapo zitaelimishwa vizuri ndani ya jamii zetu, ninaamini kwa sehemu kubwa, ndugu mtangazaji, ukatili una uwezo wa kupungua katika wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Wito wangu mkubwa ni asasi zinazoendesha zoezi hili la kupinga ukatili, la siku 16 za kupinga ukatili, ziweze kujibidisha Zaidi, kuingia ndani ya jamii zaidi, ziguse jamii zaidi kama MJATA tunavyofanya ili kuhakikisha jamii inapata uelewa wa kina kuhusu madhara yatokanayo na ukatili. Ndugu mtangazaji.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Huyu alikuwa ni Jacob Sila, mkurugenzi wa shirika la MJATA. Alikuwa akieleza kuelekea siku 16 za kupinga ukatili. Wao kama MJATA wamejipanga vipi kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu, lengo ni kuelimisha jamii. Na siku nyingine labda tukipata nafasi tutakuja kuzungumzia kwa kina hususan umetaja aina nne za ukatili, tutazungumzia masuala ya ukeketaji kwa maana ya masuala ya kujeruhi na nini, kwa sababu wilaya Tarime pia tunakumbwa na changamoto ya swala zima la ukeketaji pia na mimba za utotoni. Ulikuwa nami Frank C Crofas, nyuma ya kamera alikuwepo King Davi. Endelea kufuatilia channel yetu pendwa Cleo24 TV, usisahau kulike, kucomment wala kusubscribe. Pia kama una kipindi chako matangazo, wasiliana nasi kupitia 0766424928. Tupo Tarime, Mara, Tanzania. Asante sana.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.